Asante sana, asante sana mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Kipindi hewani ni Dau la Elimu Jumamosi hii ambapo tuko katika shule ya Ideal School katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado. Wanafunzi ambao niko nao hapa ni wanafunzi ambao watatufungulia mada yetu ambayo hii leo tunazungumza kuhusu masuala ya usanii na uvumbuzi na mambo mbalimbali ya michezo katika shule zetu. Maanake mtaala ambao tuko nao unasisitiza kwamba wanafunzi lazima wawe watu ambao wanatambua talanta zao. Basi shule hii ina bendi maalum kabisa, bendi ambayo hii leo itatufungulia kipindi kwa kutuchangamshia na kutuporomoshea kibao maalum ambacho watakuwa wanaigiza ama watakuwa wanaimba wimbo wa taifa angalau stanza ya kwanza. Jina la kiongozi wa bendi ni Susan Kuvuna. Kuvuna, basi karibu na kikosi chako tafadhali. Makofi kwenu jamani, mmefanya kazi nzuri sana jamani. Wakiongozwa na Susan Kuvuna wamevuna yale ambayo waliyapanda katika masuala ya talanta. Na kwa kweli mtazamaji, hii leo basi wanafunzi hao baada ya kuwa wametufungulia mada hii ya leo ambapo tunazungumza kuhusu sanaa na talanta ya wanafunzi, ndiposa nikamwomba fursa mwalimu mkuu wa shule hii, mwalimu Simon Okello, ambaye anasema kwamba yeye ndiye mwalimu mkuu wa shule hii na ametupa fursa kwamba tuje tujadiliane naye kuhusiana na masuala haya ambayo yanaambatana na talanta ya wanafunzi, kwa sababu siku hizi basi mtaala mpya ambao tuko nao ni mtaala ambao unasisitiza kwamba pamoja na kwamba mtoto lazima asome darasani, afanye mambo ya ubukuaji na kadhalika, lazima pia tumpe fursa ya kutambua talanta yake. Katika jopo langu basi niko naye mwalimu Tom Kimbaraza ambaye watu tuko naye sako kwa bako tangu kipindi hiki cha Dau la Elimu kianze miaka miwili iliyopita. Basi na kukaribisha sana mwalimu Tom Kimbaraza.
Shukran sana kaka Frank.
Asante.
Naam.
Alafu kando yangu hapa tuko na dada Mary Mwoki ambaye ni mwanahabari na vile vile sasa yeye akiwa ni mwanadada basi atakuwa anatuchanganulia kwamba yeye katika maisha yake ya wanahabari na vile vile akiwa shuleni amekuwa akiona mambo yapi ambayo yanawapa fursa wasichana kujua kwamba wana talanta mbalimbali. Karibu sana Mary Mwoki.
Asante mwalimu.
Karibu sana. Haya basi, fursa hii nakupa mwalimu Simon Okello. Kwanza karibu sana na shukran kwa kutukaribisha hapa kwako.
Asante, karibu mwalimu.
Naam, Mwalimu Okello, tuelezee kwamba hii bendi ni bendi ambayo imechukua mambo yapi, juhudi zipi kuunda bendi kama hii?
Asante sana Frank. Bendi ya shule imetuchukua miaka mingi, karibu miaka 5 kununua vyombo na kuwahimiza wanafunzi hasa hata wazazi wetu kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanashiriki katika bendi. Jinsi ilivyosema hapo awali ni kuwa mtaala ambao tutaonao ni ule ambao unahitaji mwanafunzi kukuza talanta yake, kwa sababu si wote wana tajriba au wana uwezo katika elimu. Kwa hivyo kama bendi wanafunzi wetu mwaka uliopita walishiriki katika tamasha za muziki hadi kiwango cha kitaifa kule Kakamega, na mwaka huu tayari tushajiandikisha.
Ndio. Naam.
Tarehe 8 tutakuwa kule Nyeri katika chuo cha Dedan Kimathi. Kwa hivyo bado kuna mengi ambayo tunatazamia.
Aha. Ndio. Kwa hivyo hawa wanafunzi nikiwaangalia kwa karibu sana, ina maana kwamba walimu wanachukua muda mwingi na sio kwamba haionekani kwamba mnapoteza muda, manake miaka iliyopita enzi zetu bwana, ulikuwa ukiwa katika ile klabu ya maigizo na kadhalika, wewe unaonekana kwamba unapoteza muda mwingi, kwa hivyo wewe ni mtu ambaye hujali masuala ya darasani.
Asante.
Kwa sasa hivi mambo yako namna gani?
Mambo yamebadilika sana mwalimu Frank.
Ndio.
Kumbuka katika enzi zetu jinsi ilivyonena, masuala kama haya yalikuwa ya kupoteza muda tu, na ni masuala ambayo yaliachiwa wanafunzi watundu, wale ambao walikuwa wakijificha kule. Lakini siku hizi wanafunzi wengi wamejitokeza paruanja na kuhakikisha kuwa wameshiriki kikamilifu.
Ndio. Ehe.
Kwa hivyo lazima nishukuru pia serikali kuleta mfumo huu mpya ambao unahakikisha kwa talanta ya wanafunzi umekuzwa vilivyo.
Ehe.
Kwa hivyo kwetu tunapiga upato sana kabisa.
Aha. Dada Mary, ukirejelea wasichana wenzako ama kina dada wenzako, hebu tuelezee kwamba kwa mfano wasanii ambao umewaona wamenawiri vizuri tu kwa ajili ya kuanza mambo kama haya utotoni, hatimaye yakaendelea vizuri na sasa hivi wana kipato chao tu.
Naam, kwanza kabisa hatuwezi tukasema maneno ya sanaa shuleni bila kumtaja dada yetu Lupita Nyong'o.
Ndio.
Nafikiri amekuwa kama kielelezo kwa wanafunzi pia kwamba si masomo peke yake ambayo yanaweza fikisha mtu mbali maishani. Pia ni vizuri kukuza talanta za hawa wanafunzi, manake kama alivyosema Mwalimu Okello, si wanafunzi wote ambao wana tajriba ya kimasomo, si wanafunzi wote ambao wamepewa hicho ama huo uwezo wa kuwa werevu darasani. So hivyo basi tunapowapa nafasi wanafunzi pia kujaribu bahati yao kwenye sanaa na mambo kama hayo, huwa ni vizuri sana.
Mwalimu Tomkim, wewe ukiwa na miaka mingi tu katika taaluma ya ualimu, umepitia katika shule mbalimbali ukiangalia wanafunzi ambao wengine wanaambiwa kwamba sasa wewe hujiwezi darasani, wewe basi umekuwa condemned.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa sasa hivi mnasisitiza nini kuhusiana na masuala ya talanta ya wanafunzi?
Kwanza nataka kumpongeza Bwana Okello na wanafunzi kwa bendi ambayo wameweza kuwasilisha hapa hivi.
Ndio.
Kwa kweli wamefanya kazi ahali, na kwa hakika utakuja kuona kwamba wanafunzi wengi maisha yao ya baadaye yatakuwa ni rahisi sana. Na tumekuwa na viongozi wengi sana ambao wamekuwa ni wasanii. Kwa mfano tukisema hata nikienda kule nyumbani, huyu mwenye jua kali, huyu Webuye jua kali ambaye ni MCA huko nyumbani, ukiona Jakwa hivi, haya mambo yameweza kumpatia umaarufu.
Aha.
Na katika shule ambazo nimefunza, tunahimiza kipaji cha mwanafunzi kiweze kutiliwa maanani, na utapata kwamba wanafunzi wao wengi iwapo utawaruhusu waweze kuendeleza kile kipaji chao, maisha yao yanakuwa rahisi sana kule skulini. Unapata hata wengine wanapata ufadhili wa kuweza kwenda kusomea vyuo vya nje, ama anachukuliwa kwenda kama wengi sana tuseme Ukalanzi mara kadhaa wale ambao husika kwa bendi wamekuwa wakienda hata Ikuluni kwenda kumtumbuiza rais.
Ndio. Rais.
Na hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana, linawapa motisha katika maisha yao sana.
Ehe. Umesema vizuri manake ukiangalia taifa hili miaka ya nyuma wasanii ama wachezaji walikuwa wanapuuzwa, lakini sasa hivi nikitazama kwa karibu sana, hata juzi tumeona mmoja wetu akatuzwa kwamba alifunga bao la maana sana kule katika ligi ya Uingereza, Victor Mugubi Wanyama.
Na unaona hata pesa ambayo wao hupata ni nyingi sana.
Ndio ile hela,
Yeye anapata kwa siku moja ama kwa mwezi mmoja, ambayo hata wewe labda mwalimu ambaye umemfunza itakukarimu miaka 10 ama 20 ama hutawahi hata kufikisha hivyo, kwa sababu tu ya kipaji chake tu hivyo.
ndio ndio, ama hutawahi kupata,
Msanii tu akiitwa tu tuseme kama sherehe, kama madaraka tu hivi, aje tu aimbe tu hivi, hatapewa chini ya 100,000.
ndio ndio.
Unaona? Na dakika kama 5 tu hivyo. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuwahimiza wanafunzi.
Mwalimu Owino, mchango wako bwana.
Naungana namunga mkono mwalimu anaposema kuwa talanta hulipa.
Ndio. Naam.
Namwangalia kijana Otonglo siku moja baada ya kutumbuiza kule Mombasa, rais akamwambia njoo unione.
Kwa Mombasa.
Baada ya kumwona maisha yake yakabadilika.
Wewe Otonglo, wewe unajua bwana, kuna siku moja ulikuja kwenye kipindi cha Dau la Elimu hujawahi kurudi tena. Nataka urudi bwana, manake unasifiwa hapa kwenye kipindi. Ndio bwana.
Asante. Kwa hivyo kipaji hulipa. Wakati mwingine mwalimu ukimwona mwanafunzi wako japo hela zake ni nondo, lakini ukimwangalia unajua siku moja atakununulia suti kaya yangu. Kwa hivyo ni vizuri, kipaji hulipa.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nitahimiza walimu wenzangu tusiwaue wale wanafunzi, mgala muwe na haki mpe.
Ndio.
Unajua wakati wetu mwanafunzi akianza kuimba darasani utamwambia subiri wimbo ni Jumapili kanisani. Lakini siku hizi akianza wimbo utaambia mamake njoo shuleni, nishatambua talanta ya mwanafunzi, mnunulie gitaa, mnunulie piano kidogo aanze kucheza.
Aha.
Ndio hii bendi sasa, ushaona bendi ishaanza. Kwa hivyo haidi tuwakuza kabisa.
Ah. Mary, wasichana wengi ambao huonekana kwamba wanapenda kuimba wanaitwa majina ambayo hayaendani na maadili katika jamii, kwamba wanapuuzwa tu kwamba huyu ni mtu ambaye ni wanasema ni muhuni, si mtu aina gani. Ungependa kushauri nini kuhusiana na wasichana ambao wana talanta ya kuimba lakini hapo darasani hajiwezi?
Ni vizuri sana kama una talanta darasani, pengine ulivyosema kama hawezi, wacha atilie, wacha ashughulike tu na ile talanta yake.
Ndio.
Maana kama alivyosema, talanta siku hizi inalipa sana, inalipa hata kuliko masomo. Sababu hao waimbaji wengi unawaona huku, ukiangalia ile pesa ambao wanapata kwa mwezi ama kwa wiki ni nyingi sana zaidi ya wale ambao wako ofisini kwa mwezi. Na talanta hulipa, nakubaliana nao kwamba talanta hulipa. Wasichana wale
Kwa mfano hapa nchini, Mary, tuelezee, tukumbushe kuhusiana na wale wasanii ambao ni wa kike ambao unafahamu.
kuna Mercy Masika, kuna Gloria Muliro, kuna Masilai.
Ndio.
Wale ni akina dada ambao ukiwaangalia hatujui walisomea nini shuleni, pengine wamesoma siwezi nikajua, lakini ukiangalia talanta yao vile inawapeleka, wanaendelea vizuri kimaisha. Na wajua sisi wote tukienda shuleni ama mzazi akipeleka mtoto shuleni, lengo huwa ni moja, huyu mtoto afaidike maishani, huyu mtoto awe na maisha mazuri pale usoni. Sasa kama hiyo maisha yake si lazima yatoke na masomo, kama pia hata akiimba ama akikuza kipawa chake ataendelea vizuri, basi shida ni nini?
Mwalimu Tom kitambo hata si kwamba ni jambo geni, hata kitambo tulikuwa na masuala haya ya co-curricular activities.
Naam.
Co-curricular activities ni mambo ambayo yalikuwepo kwenye silabasi kuanzia enzi zile, lakini inaonekana kwamba sasa hivi ndio inasisitizwa zaidi.
Naam. Naam.
Kwa sasa hivi tuelezee kwamba Wizara ya Elimu inasisitiza vipi haya mambo tofauti na miaka ya nyuma?
Kitambo unajua shule nyingi zilikuwa zinazingatia mitihani, na shule ambazo zilikuwa zinatukuzwa au kusifiwa ni zile ambazo zilikuwa zinafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa.
Ndio. Naam.
Hiyo ni KCSE ama KCPE. Kwa hivyo unapata kwamba walimu wengi walikuwa wanazingatia sana muda mwingi sana, hata mazoezi ya kwata PE, wanafunzi hawangeruhusiwa kwenda darasani hivi.
Naam.
Lakini mfumo uliopo sasa hivi,
Aha. Mwalimu, ngoja kidogo.
naam,
Maanake kipindi cha PE kikifika, unaona mwalimu wa hisabati anaingia kwamba
kikifika anakuja
Ishafika.
yes, boys and girls, today you're not going for PE, you're going to
anasema na
Bila shaka, bila shaka.
run. Oi.
unaona tu hata kule kwenye majilisi tu anasema mimi nimeshachukua kile kipindi cha mazoezi ya kwata.
Sasa
Na kwa hivyo, na unajua akili ya mwanafunzi inahitaji pia kupumzika, aende kule uwanjani kwenye uga huko ajidrill vizuri, afanye mazoezi ili akirudi baadaye darasani inakuwa ni rahisi kwake, anaposoma anakuwa na ule wepesi wa kuelewa mambo.
ndio. Ndio. Kweli. Amechangamka.
Lakini kwa sasa hivi serikali inasisitiza sana, na katika shule pia, hata mwalimu kama anastahili kupeleka wanafunzi kwenye mazoezi ya kwata, anastahili pia kujiandaa, abadilishe pia aende huko awaelekeze, isiwe tu ni kwamba wakati wa yale mazoezi ya kwata wanafunzi wale ambao wanataka waende, wengine wanasalia darasani kama nyakati zetu.
Ndio. Ehe.
Saa hizi ni lazima Kila kipindi cha yale mazoezi kimepewa mwalimu fulani, na lazima pia aende huko ashiriki hayo hivyo, na inasaidia.
Kwamba mwalimu asije akajikwatua anavaa suti nilivyovaa katika kipindi cha Dau la Elimu hii leo, alafu yuenda pale uwanjani kuwafundisha wale wanafunzi katika mazoezi ya kwata.
Akasema hiyo ni free lesson.
Kwa hivyo abadilishe awe katika kispoti sasa.
Yeye pia abadilishe yale mavazi hivyo. Yenda kama ni kukimbia, kucheza, kufanya nini hivyo, kuimba nayo hivyo.
Afanye mazoezi, apige jaraba.
Na inawapa
Mwalimu, nakuuliza kwamba hapa shuleni kwenu nyinyi mnafanya hivyo?
Bila shaka umegonga ndipo.
Ndio.
Walimu wangu ifikapo siku ya Ijumaa, kila mwalimu ashabadilika na amevaa sare zile rasmi za kwata.
Yep. Ah. Naam.
Kwa hivyo utaona walimu wanapiga jaramba, kila mwalimu anapiga jaramba, hata wale wa kike.
Naam.
Ifikapo siku ya Ijumaa hautampata yeyote ambaye amevaa rinda.
Ndio.
Kwa hivyo hata ukikutana nao njiani utajua ni wanaspoti.
Ah.
Ndiposa muda huu tuna riadha na wanafunzi wetu wengi ni David Rudisha.
Aha.
Huo ni mfano tu.
Aha. David Rudisha.
Ndio hao sasa. Wako wengi.
Kwa hivyo Mary, wasichana, nataka usisitize sana wasichana, manake ndio maana uko hapa katika jopo unawakilisha wale wasichana wetu ambao wanazembea tu, wanaketi kwamba yeye ataolewa tu na kumbe ana talanta ambayo hajui kwamba anayo. Tuwasaidie kutambua talanta zao, na wao walimu wana jukumu lipi ambalo huenda ikawa hawasaidii sana wasichana?
Sasa hawa walimu ingefaa sana kama wangekuza talanta zao wasichana. Maanake wasichana huwa mara nyingi akiwa shuleni pengine hajui hesabu ama somo la biolojia, lakini ikifika ni wakati wa nyimbo ama drama zile, wasichana tulikuwa tunapenda sana drama festivals.
Ndio. Ndio.
Unapata ana talanta, huyu msichana yuweza imba, yuweza kariri shairi, wajua, lakini sasa kama mwalimu ataanza kumvunja moyo akimwambia wewe wakati wa drama una shine lakini darasani hunyiti chochote, huwa inamvunja yule mtoto moyo. So ingefaa sana kama walimu wangeangalia huyu mtoto ana talanta gani, hasa watoto wa kike, na kuikuza ile talanta.
Aha. Hapa shuleni mwalimu, sijui kama una walimu wa kike labda ambao wanashughulika katika kuwasaidia hawa wasichana, maanake wale wasichana wanakuwa karibu sana na walimu wa kike ili wanaweza wakafungua roho ili wazungumze kuhusu yale ambayo yanawakera.
Nashukuru sana mwenzangu. Yale ambayo ameyanena ni ukweli. Shule nyingi walimu hasa kwa watoto wetu wa kike ni changamoto sana.
Ndio.
Unapata mwanafunzi wakati wa somo au wakati wa tamasha za muziki wamejinadhifisha hata zaidi, na wana ule ukakamavu na ule ari, wana uchu wa kusoma, lakini ifikapo darasani alama 10, 20 hisabati, sasa mwalimu anamwambia wewe, wakati wa hisabati umechutama kama kondoo, lakini wakati wa tamasha muziki leo hii naona sasa umeanza kuchangamka.
Naam. Ehe.
Kinyume na hayo, yale ambayo tunafaa kuyafanya ni kuwahimiza, na jinsi ulivyoniuliza, walimu wetu wa kike hasa wanajaribu sana, na ndiposa tuna kile kitengo cha maongezi nasaha, guidance and counseling,
Ndio. Naam, naam.
ushauri na saa.
ushauri nasaha. Kila siku ya Ijumaa walimu wetu wanakutana na wasichana, wanawajuza, wanawafahamisha yale ambayo yanahitajika, na wao pia ni mfano bora, sababu kuna walimu ambao pia wamebobea katika muziki, kuna wale ambao ni wanariadha, kuna wale ambao ni wachezaji kandanda, kwa sababu huwa tunaandaa mashindano ya walimu na wafanyikazi wengine, na mara nyingi walimu huwa wanatushinda, hasa mimi, lakini nashukuru.
Aha. Ndio. Lakini sasa hivi ukiangalia Wizara ya Elimu inasisitiza hayo sana, lakini sijui kama vifaa vyenyewe ambavyo vinapaswa kuwepo, mambo ya kukuza talanta hizi. Kwa mfano sasa nimeona kuna tarumbeta hapo hivyo, watoto wanao wako na wana ngoma na kadhalika.
Ngoma.
Hivi vifaa mnanunuaje, mnapataje?
Frank, lazima nikubaliane naye kuwa kuna changamoto, licha ya kusema kuwa serikali iliidhinisha hilo swala la kukuza talanta, lakini shule nyingi haziwezi kugharamia bendi kama hii. Ni nadra sana, na nina uhakika Kitengela ni Ideal peke yake, pengine shule nyingine zinatukopi, lakini ni Ideal peke yake.
Ndio mna bendi kama hii. Mnajipiga debe kweli?
Kweli.
Tumejaribu, tumezunguka shule nyingi, tunaona ni Ideal, tunajaribu, lakini kwa ufupi tu ni changamoto kwa shule nyingi kupata vifaa, kisha shule nyingi pia zinaona ni kama kupoteza muda.
Ndio. Aha.
Wakati huo mwalimu anauliza, si uniweke kwenye ratiba, ningefunza hisabati bwana, muhula huu tunataka kupata 400. Kwa hivyo ni changamoto kwa wanafunzi na shule kwa ujumla. Vile vifaa vipo, hela zipo, lakini ni finyu sababu shughuli zimekuwa nyingi.
Ah.
Kwa hivyo iwapo shule zingebuni mbinu mbalimbali za kukuza talanta, jinsi mwalimu Tom Kim alivyosema, si bora tu kuegemea upande wa elimu pekee, sababu enzi zile za kale shule zilikuwa zikiorodheshwa kulingana na alama katika mtihani, lakini siku hizi watoto wangapi ambao umewakuza?
Naam, ni kweli.
Iwapo shule hii ingekuwa imemtoa Willy Paul, nina uhakika angeandamana nanyi.
Sababu ni shule iliyomkuza. Lakini wale wasomi wengine hawapo, hawarudi nyumbani, wamepotea.
Kwa hivyo sasa Mwalimu Tom, uko na jambo hapo? Naona unaniangalia ni kama una jambo.
Nasema kwamba ni shule chache sana vile amesema hivyo. Hata ukienda kama shule za upili ambazo zina vifaa hivi, na utapata shule ambazo zina vifaa hivi vya muziki ni shule ambazo kuna somo la muziki katika shule hiyo, na utapata ni shule za kitaifa pekee. Kwa hivyo ingekuwa bora serikali pia itenge fedha fulani ambazo zinapelekwa katika shule mbalimbali kuhakikisha kwamba hivi vifaa vimenunuliwa na wanafunzi waweze kuvitumia au kujifunza navyo, na hiyo itasaidia sana.
Mwalimu Owino, sijui kama katika shule yako hii baadaye kwenye kipindi labda kuna wanafunzi ambao watatukariria mashairi hapa, tuone zile talanta zinavyojitokeza. Anaweza kugani shairi ama hadithi vizuri, akakariri shairi vizuri.
Waswahili husema mbwa mkali. Ni msasi pia ni mkali bwana.
Kwa hivyo baadaye mtazamaji, katika kipindi hiki basi tungependa kwamba tutawapa fursa baadhi ya wanafunzi ambao watakariri mashairi kidogo ama waimbe ngonjera ama nini, chochote kile ambacho watakuwa wameandaa, ili tujue kwamba huyu anaweza kuwa mtu wa aina gani siku za usoni, kwamba je, anaweza tumia hiyo talanta katika kuzungumza na hadhira fulani. Je, anaweza kutumika katika hafla za harusi na kadhalika, ili ajuze wale ambao wako pale kwamba jamani, kinachoendelea hapa ni hivi na hivi, masuala ya UMC, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo huwa yanaanzia hapa hapa, si ndio?
Mimi mwenyewe ni MC.
Ehe.
Mfawidhi mimi.
Na kabla hatujamaliza kaka Frank, mi kuimba ndio kuliweza kulinipa nafasi ya kujiunga na shule ya upili.
Ndio. Naam bwana.
Nakumbuka tukiwa katika skuli ya msingi tulikuwa tunaimba sana hivyo hivyo.
Ndio.
Alafu tukaenda hadi mkoa, na kuna mwalimu mkuu alikuwa huko wa shule ya upili ya Bungoma High School. Na unajua Bungoma High School huwa inafanya vizuri.
Yes. Naam, naam.
Hata juzi tu umeona hapa wakiwa katika shule ya nini? Lenana School,
Ndio.
Bila shaka.
wakaweza kufanya vizuri kwa dance hivyo hivyo.
Bila shaka.
Akakuja akanichukua akaniuliza, akauliza unasoma shule gani hivyo hivyo hivyo. Kisha baadaye kumaliza shule ya msingi nikachukuliwa na nikaenda nikafunza. Sikulipa chochote katika shule ya Bungoma High School hapo hivyo.
Hakulipa chochote.
Na ikanisaidia sana hivyo. Licha ya kwamba mzazi wangu alikuwa hakuwepo.
Hakuwepo. Kwa hivyo
Kwa hivyo unaona kama hiyo talanta, kama singeimba ningeenda tu shule za kutwa tu hapo nyumbani tu hapo hivyo hivyo hivyo.
Ehe. Kweli kweli.
Na huenda hata singefanikiwa kuona chuo, milango ya chuo kikuu.
Mwalimu, hongera sana. Ndio.
Naam.
Hongera sana mwalimu. Mary, una lipi la kuchangia kuhusiana na anachosema mwalimu kwamba yeye kupitia hiyo ndio wakamuona kwamba wakamlipia karo?
Ni kweli. Pia ukiangalia mi kulingana na sasa ninavyoona, watu wengi ambao wanakaa kama ambao wamefaulu sana maishani, ukiangalia ni talanta yao, si ati ni masomo vile. Ukiangalia ni talanta, kama ukimsema Ronaldo, ukimsema Lupita, hapa nchini ukitaka kusema Nameless, yani unaona tu zile jina tajika huwa ni kwa talanta, si ati ni masomo vile. So talanta ni muhimu, ikuzwe.
Na sijui kama tuna changamoto zile, Mwalimu Owino. Wapo wale walimu ambao bado wako katika ile old school kwamba hawataki kubadilika, hawaendi na wakati. Sijui una ushauri gani kwa walimu ambao bado hawatambui masuala ya makwata shuleni na mazoezi uwanjani na kadhalika?
Kasumba ipo. Kasumba ipo. Kwa mfano, nianze na kina dada.
Naam.
Mwalimu huenda kulingana na itikadi za dini na zile itikadi za tamaduni, hafai kuvaa pengine kaptura au longi ile. Kwa hivyo siku ya kwanza anasema hapana, mimi nitavalia tu sketi au rinda. Kwa hivyo sitakuwa nikikimbia kimbia. Pia ile aibu pia. Haoni akimbie, huenda ataanguka. Wanafunzi wakamchekelea. Kwa hivyo unapata ile kasumba bado ipo. Pia kuna wale ambao hawakubali kwa ni vizuri wanafunzi wajihusishe katika michezo. Kwa hivyo wanaona wakati huu ambao wanafaa kucheza, kuna sehemu katika silabasi hakuwa amesukuma. Mpe fursa asukume kabisa. Tutakapokuwa tunafunga atakuwa anadurusu tu. Kwa hivyo kuna wale walimu ambao wamebakia pale. Jinsi ambavyo tulivyosoma. Anasema sisi hatukukimbia na tuko hapa, nikawa mwalimu. Anadhani mwanafunzi pia hatakimbia na atakuwa mwalimu kama yeye. Bila kujua mwanafunzi huyu kitabu kwake ni sumu. Iwapo utampa fursa ya kucheza kule uwanjani, utakuwa umemfurahisha kabisa. Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo shule nyingi na ni walimu ambao wanakataa kukubali kwa kuna mabadiliko. Yeah.
Asante sana mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu ambapo hii leo basi tuko katika shule ya inaitwaje shule?
Ideal School Kitengela.
Ideal School katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, ambapo jopo langu linazungumza kuhusu talanta ya wanafunzi na masuala ya Yale mambo ya ziada ambayo hayapo darasani, ambayo hayasomwi kwenye vitabu, lakini yapo katika nafsi ya mwanafunzi, kwamba mwanafunzi ambaye ana talanta fulani. Sasa Wizara ya Elimu ama serikali kwa ujumla inasisitiza kwamba ni sharti talanta hizi zijulikane na wapewe fursa ili wao pia wang'ae, watang'aa vizuri, alafu sio kwamba kila kitu ni darasani tu. Ndiposa tunasisitiza masuala ya co-curricular activities katika shule zetu. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali, tunarudi baada ya pumziko fupi.